Baada ya taarifa hiyo ni kwamba idadi ya ndege wa aina flamingo katika sehemu ya magharibi mwa Ziwa Bogoria imepungua kwa kiasi kikubwa, na hii ni kutokana na mmea wa Mathenge ambao umeenea na huwadhuru wakiwa majini. Baadhi yao hufa baada ya kudungwa na miiba ya Mathenge kila wanapotua. Mwanahabari wetu George Kieru alizuru eneo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mmea huu umekuwa tishio kwa jamii pamoja na wanyama kwa muda sasa. Mmea wa Mathenge umesambaa hadi njia zinazotumiwa na wanyama pori wanaohamia Bogoria kwenda Ruko.
Imemaliza mandege hasa sehemu zile za Lake Bogoria. Flamingos wameland kwa hiyo Prosopis na wanaua wengi sana. Kwa upande wa mbuzi, ng'ombe na zebras imemaliza nyasi. Kwa hivyo vile tumekaa kama wakaaji wa Lake Bogoria hivi, tumeanza kuitoa na zaidi tunahitaji usaidizi kwa serikali.
Kutatua shida inayosababishwa na Mathenge, juhudi mbalimbali za uhifadhi zinaendelea katika kaunti ya Baringo. Hizi ni pamoja na utoaji wa magugu ya kienyeji kulingana na tafiti ya wanasayansi kutoka taasisi ya utafiti wa misitu ya Kenya, KEFRI. Na jinsi anavyosimulia Simon Choge, flamingo wanakufa baada ya kudungwa na Mathenge wanapotua usiku.
Unfortunately, Prosopis has blocked areas of movement, the wildlife, as they move from one conservancy to the other. So we've been able to remove Prosopis in a corridor, one of the major corridors for wildlife. There is movement of wildlife between Kibor Gorge Conservancy and Lake Bogoria National Reserve.
Wendy Chebaibai, mtaalamu kutoka Baringo, alisema Mathenge imeathiri utalii ambao ni chanzo kikuu cha mapato na kuzitaka mamlaka husika kuingilia kati kudhibiti kuenea kwa Mathenge ambao unakuwa tishio kwa ndege wa flamingo ambao ni kivutio kikubwa cha utalii wa Baringo.
The diverse effects is that one, as we depend on the tourism, the plant has encroached so much in Lake Bogoria, where we have the hot springs and we have the flamingos. Mathenge 3 has a lot of thorns, so people are not able to reach the lake.
We are also trying to find partners who can be able to help us in elimination of these invasive plant, maybe through biological methods. But for now, we have to do a lot of manual uprootal of the same.
George Kieru, NTV.